Hizi hawarauki, imebakia tu baadhi ya sehemu, sivyo kama walivyokuwa wakifanya wazee wetu wa zamani, Mungu awarehemu. Walikuwa wao wana heshima sana katika dini, na dini waliheshimu sana dini. Mfano yaumul jumaa, siku ya Ijumaa wakiheshimu sana. Unamkuta mtu maandalizi yake yanaanza yaumul khamis, atafua vizuri, atasafisha nguo yake, atainyoosha, atakata kucha zake, atapunguza nywele, atatengeneza ndevu zake vizuri, ili ikifika siku ya yaumul jumaa basi yeye ni kuoga tu mapema na kwenda zake msikitini mapema. Anakuambia mimi namuwahi ngamia. Lakini sisi watu wa kisasa sisi, unamkuta mtu anakwenda anasubirisha khatibu yuko katika kuwarehemu maswahaba au anasoma dua ya mwisho ndio anaingia msikitini. Kachelewa kuingia msikitini, halafu anafika na swali tu, ima atawakuta wako katika rakaa ya pili au ya kwanza. Akimaliza tu anakuwa wa kwanza kutoka msikitini. Msikiti unakuwa kama vile una miba. Anawahi duka lake, anawahi vitu vyake. Lakini wazee wetu, Mungu awarahamu, basi walikuwa narauka mapema kabisa. Tena mkuta mtu anakaa mstari wa mbele kabisa na masafu yake anasoma, kama masafu ajui kusoma masafu, unamkuta anamtakia rehma Mtume na tasbihi yake, mpaka anapanda khatibu juu ya mimbari. Lakini sisi hakuna hivyo dhahiri, eh?